Welcome and welcome back again. Unajua leo we are just going to tell you something. Na unajua leo ni nini? Keep on subscribing, keep on commenting. Na nataka at least tuendelee kujua hii story venye inaenda. You know what, guys? Venye niliwaambia last time, tulifanya kitu lakini tunajua mambo bado inaendelea. Na najua hii story mmengojea kusikia sana, lakini msingoje sana. So nilikuwa naambia kuhusu this lady anaitwa Becca. Who is this Becca? I think mnamjua already, nilishafanya on the previous episodes, mnajua about this lady. So kila kitu imefanyika, maisha inaendelea hivyo hivyo hivyo, lakini sasa it came to this time when this lady alikuwa anakuja anajaribu kuseduce seduce hapo hivi akitumia, sijui anatumia nini, anajaribu kutumia mbinu zake, lakini things are not working. But you know what, bado tunajaribu, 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 and soon everything itakuwa imeanza kurun in process. Like venye nilikuwa nimwambia, nilihave kuinvolve daktari, daktari mwenyewe akanisaidia ma 1 2 3. The doctor told me that hata nisimuitishe hiyo pesa because hiyo pesa inaenda kurudi and I'm not even going to ask for the money, the money will be back. So guys, in case of anything I'll be updating you, but as at the moment she came with some cash, alikuja na around 48,000 hiyo yenye tulikuwa tunaonyesha, but the ATM sahii niko nayo. Okay. I think nimeiacha pale kwa gari na tunangojea nangojea, but I think before time elapse, before nirudi, bado nirudi job, everything will be intact, kila kitu itakuwa imerudi and 100% sure everything will be working. So guys, keep on praying, keep on praying for me. Na wale watu mko huko, watu wenye mko Madrid, that is those who have invested in someone, that is investing in a lady, investing in a man. Remember, before you invest, you have to be sure. Na nilikuwa nimewambia previously, it's better you work out with your family member rather than working out with somebody mwenye umjui, because maybe I even don't know, maybe naweza kuwa na nadhania this lady alikuwa ni real, but this lady si ati alikuwa real, because hata vitu zenye zimekuwa zikifanyika, you guys have been seeing, you guys have the upper hand ya kila kitu. Like najua kuna vitu zingine zenye, okay, hatujapata kuzireveal vizuri because hatujazipata vizuri, but I'm telling you guys, it won't take long, mtakuwa mnajua hii story. And remember, in case daktari atatuallow pia, we will be involving any other legal process, of which the legal processes ziko, the legal processes are there, of which we don't know, but it will take a process to get to that point that we are heading, and I'm 100% sure, 100% sure this thing is gonna work. We're gonna win. We are gonna win. Lazima, lazima, everything will be running smooth and everything will be going as expected. And you guys, you know what, I'll be updating everything and I'll be informing you of what next process will be taking charge in case maybe in the near future, kama mambo itakuwa ni sawa ama mambo itakuwa fiti au freshi, maybe we might consider. So you guys, those who are sending the applications, hey, mmeanza mapema sana, it's too early bana. But keep on sending the applications as you never know, I might even decide to change my mind and avoid the past, nibaki nikisema let me consider the applications, of which the applications are not things that are not good, but Praying, keep on praying for me, guys. Keep on praying for everything. Keep on praying for all the processes that are going on, and I'm sure, 100% sure, we're gonna be winners. Thank you. Keep on subscribing, keep on liking, keep on commenting, and I'll be updating you on everything.